Okay, welcome back again. Hii ni air circuit breaker. So hii inakuwa na control. Nikijaribu kuiwasha, ukiangalia hapa inakata, maana hiyo inafunga na kukata. Umeona, nikipiga remote, ina remote switch yake inakata. So hichi kitu inamaanisha kuna shida. Sasa shida yenyewe hii sio fault. Fault ingetrip hapo, lakini hii inaonyesha kuna issue ya voltage. Kuna phase ambazo hazipo, kuna phase failure ambapo inatengeneza under voltage. Ikitengeneza under voltage, hii haiwezi kufunga kuruhusu power. Na hapa kuna control zake. Control yake ya kwanza kuna hii SPD, surge protector device. So hii ina control. Surge protector inapokea phase tatu na neutral, alafu inatoa S, alafu inatoa control cable za chini. Hii inafanya kazi ina kazi mbili, inafanya surge protection, vile vile inatumika kutoa signal kumruhusu air circuit breaker kufunga. Kwa maana hiyo ikitokea kuna moja imeungua, air circuit breaker yetu haitafunga kwa sababu tayari huyu control moja wapo itakuwa ameshakuwa disconnected. Sasa control ya pili ni phase failure. Hii hapa phase failure kuna ina cheki under voltage, over voltage na phase sequence. Kwa maana hiyo hapa ikitokea kuna phase, ukiangalia hapo kuna taa zote zinawaka hizi nyekundu kuonyesha kwamba kuna phase voltage haipo sawa. Kwa maana hiyo hii ni taa ni control inatoa signal kumpa air circuit breaker yetu kwamba wakati huu voltage ipo sawa funga, wakati huu voltage haipo sawa usifunge. Ndio maana hapa ukiwasha remote huyu hawezi kufunga. So ni ampere 63. Hii ni air circuit breaker ya ampere 63. Alafu hapa tumeweka hii inaitwa leakage current tripping. Tumeweka 0.3 ampere au sawa na 300 miliampere kwa sababu hapa ni kuna load tofauti tofauti. So hapo tumeweka 63, ukicheki time tripping yetu tumeweka 150. So hiyo ina trip katika milimita millisecond 150. So hizo ndio vitu vya kuzingatia na hizi ndio setting ambazo unapaswa kuzizingatia katika air circuit breaker. Okay, welcome. Welcome again.